Baada ya mpango wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya wa kuandaa maandamano ukionekana kuibua hisia mbalimbali kutoka kwa chama tawala cha Kenya Kwanza, sasa muungano huo umeahirisha maandamano hayo hadi tarehe 7 mwezi Disemba.
Ladies and gentlemen, this is the statement of the Azimio la Umoja One Kenya Coalition Party.
Muungano huo ukisema kuwa hatua hiyo imeafikiwa baada ya mazungumzo na wabunge wa muungano huo na pia kuwapa muda watahiniwa kukalia mitihani wao wa kitaifa.
To this end, we have decided to reschedule the start of our public engagements from tomorrow, the 30th of November 2022, to the 7th of December 2022, due to the ongoing national examinations. We have listened keenly to the appeals of parents and our school-going children, and we have decided to obey their wishes.
Aidha, viongozi wa mrengo huo wakisema kuwa kamwe hawatakubaliana na mapendekezo yatakayotolewa na kamati ya sheria ya JLAC kuhusu kuondolewa kwa makamishna hao wanne, wakiapa kuipinga bungeni na hata nje ya bunge.
That the Justice, Legal and Constitutional Affairs Committee of the National Assembly hearings against the four IEBC commissioners is a lynch mob, a hired hit squad, and an illegality with a predetermined position. We don't recognize it and won't recognize or honor its findings. Instead, we will fight it to the bitter end, in and outside the House.
Viongozi hao wakisema serikali inapaswa kuangazia masuala muhimu inayowanyima Wakenya raha kama gharama ya maisha, kiangazi na kukoma kucheza karata za uchaguzi wa mwaka 2027.
This shows how desperate and insensitive the regime is. They are calling a special sitting not about hunger or drought, insecurity and related issues. Instead, they are focusing on petty political scores and 2027 elections. We appeal to the Kenya Kwisha administration to focus. Focus on what really matters for Kenyans now.
Awali, Kamishna Francis Wanderi alikosa kufika mbele ya kamati ya sheria akiwakilishwa na wakili wake Nduru Gishamba ambaye alipinga kusikizwa kwa kesi inayomkabili.
As you might have noticed, I have not touched on the issue of jurisdiction because that was settled. And I, as you said, would appreciate what the findings of on res judicata would be. And neither am I trying to sneak in a backdoor appeal. That is not my intention, Mr. Chair.